Okay, hakuna biashara nzuri kama pesa kununua pesa. Jamani, kama huwezi nginja nginja za kusema Kariakoo Mwenge, Kariakoo Posta, unaona unachoka. Fanya biashara ya pesa kununua pesa. Haya, unasema mimi siwezi kukaa Tigo Pesa nisubiri wateja nipate 1%. Maidia, fanya biashara ya pesa kununua pesa. Oh, mimi siwezi kupanga viazi sijui nikapigwa na jua, wateja wanakuja kuanzia saa 10 mpaka saa 12 viazi ndo vinanunuliwa. Fanya biashara ya pesa kununua pesa. Oh, mimi siwezi kusimamia si kupika chai watu, sijui mimi nisubirie kikombe kiletwe sijui shilingi 500. Mama, fanya biashara ya pesa kununua pesa. Oh, mimi siwezi biashara ya chipsi, jiko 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 linanipiga, jiko linanimaliza. Japokuwa kuna wenzao wanafanya na wanapaka sunscreen wanaingiza hela na bado ni wazuri. My dear, fanya biashara ya pesa kununua pesa. Sisi tunaelewana mama mdogo anti. Niko hapa kwa ajili yako. Subscribe, like, comment, share. Darasa linaendelea WhatsApp. Feminine katika biashara ndio topic nina discuss mwezi huu wa 8 na mwezi wa 9. Usikose mpaka mwezi wa 12 utakuwa umetoka na chochote. Uje usome darasani zaidi, nikufundishe zaidi. So, alitokea mrembo mmoja, labda tuseme anaitwa Sara. Sara au Sera. Sara ni Kiswahili, Sera ni Kiingereza. Tuongee Kiswahili kwa sababu ni Watanzania. Sara akafanya masomo yake ya feminine skin care, business idea, akaniambia mama, nimeshajua mimi nimefanya kazi sana na nimefanya biashara sana. So cha kufanya hapa kwa zile hela zangu zote nilizozipata kwenye kazi na kwenye vibiashara vyangu vya side hustle, nachoka. Basi tunateseka, nachoka, lakini yote ni ya nini? Ningesema nitafute mwanamume anioe tajiri bado ningeteseka, lakini acha tu nitafika. Nikamwambia sawa mama, wewe una mpango gani? Nikamwambia mimi na mpango, nimeshapiga hesabu hapa. Pesa inunue pesa nipate na kurelax. Nimechanganyikiwa, nimechoka jamani. Ah, nataka nipumzike sasa na mimi niwe na soft life. Soft life baby. Haya sasa unatakaje? Nikamwambia pesa ununue pesa. Nikamwambia una maana gani? Nikamwambia mimi naenda kucheza na hisa, stocks na bonds, hati fungani. Sawa? Ambao wewe unaijua na unaiangalia na unaona wenzako wakitengeneza pesa. Hapo naongea na wewe mimi ilikuwa ni zamani hizo. 2019, 2018 hizo. Sisi tunaelewana. Ambapo CRDB hisa moja ilikuwa inauzwa shilingi 100. Mtafute mtu wa CRDB atakueleza. 100. Sisi tunaelewana. Ehe. Maendeleo walikuwa wanauza 500. Sawa eh? Sasa hivi CRDB wanauza ngapi? Shilingi 3000. NMB walikuwa wanacheza kati ya 500 mpaka 800 hapo. Sasa hivi NMB wanauza shilingi ngapi? 13,000. TBL, yeye alisema mimi sijaokoka siendi kokote. Mimi bado niko duniani, nitaokoka baadaye. Akanunua hisa sigara na akanunua hisa TBL. Sisi tunaelewana. Enzi hizo TBL sio zilikuwa zinauzwa sio shilingi 5000, 8000, sio shilingi elfu ngapi hapo. Sasa hivi zinashuka ngapi mamdogo? Sio shilingi 20,000, sio 21, sio 20 na ngapi? Walevi hao. Mungu awabariki. Akaenda akanunua, akachukua mkopo kwanza. Na zile hela zake alizopata sijui za nini za NSSF, sijui za nini, ukipata hela NSSF unaenda kutumbua unaoa. Oa tu, sisi tutakusaidia jinsi ya kuoa. Hamna shida. Akaenda akachukua NSSF yake, bwa, kaimwaga CRDB, kaimwaga NMB, kaimwaga Maendeleo, kaimwaga sijui wapi. Mind you, hisa za Maendeleo mimi nimenunua 2000 sijui kumi na ngapi, zilikuwa 500, zimekaa 500 for a very long time my dear. Kwa hiyo zilizopandaga zilikuwa CRDB, NMB, CRDB, NMB, TBL sigara, TBL sigara, baadaye ikaja TOL, Tanzania Oxygen. Baadaye TBL, TOL sijui sasa sijui inaendeleaje sijajua. Sisi tunaelewana. Baadaye sasa hivi wameweka mambo ya hisa Twiga, Twiga. Jamani watu wanajenga, nenda kanunue hisa Twiga. Kwa hiyo alicheza, anachukua mkopo benki, anaweka rehani hisa zake, lakini at the same time ule mkopo ananunulia hisa. Sasa hivi hey, anakuambia soft life mama. Hati fungani watangaze sijui CRDB bonds, mimi niko hapo mlangoni. Wametangaza sijui NMB, niko hapo mlangoni na milioni 50. Niko hapo mlangoni na milioni 60. Niko hapo mlangoni na milioni 100. Mikopo yote kalipa. Jamani pesa inanunua pesa. Just imagine. Sawa. Hisa ulinunua 2019 shilingi 100. Sasa hivi nasoma 3000. Faida shilingi ngapi? Shilingi 2900. Let's say una hisa 100,000. Sawa eh? Laki, una hisa zako 100,000. Sawa, umepambana, umezinunua, umezinunua, umezinunua. Kama alinunua hisa za shilingi 100,000, sasa hivi anakuwa na faida ya milioni 290. Ndio hapo sasa mtu unaanza kusema huyu ni mchawi, huyu sijui nini. Yaani kama una hela zako, hutaki kuchakarika, sijui nipike chips, sijui nipike nini. Pesa zozote hununua pesa. Wahindi walishajua hiyo siri. Kwa wao walifanya kazi, wakateseka, hela zao, ananunua kahisa.
Ngoja nikueleze jinsi ya kununua hisa kwa bei rahisi ambao mimi ni washauri watu wafanye. Zingine tutakuja kusoma darasani. Kwa mfano, wewe mama mdogo anti, sawa eh? Hisa CRDB saizi nasoma 3,000. Okay? 150,000, sawa. Gawanya kwa 3,000. Sawa eh? Ni hisa 500, 3,000 ni hisa 50. Sawa. Hisa 50. Hisa yoyote inakutaka ununue hisa 10 tu kwa siku. Yaani 10 ndo minimum, sio 100, 10. So, wewe mama mwana kwetu, kila juma weekend uko brunch, unakula brunch ya 150,000, 150,000, 150,000. Yaani kwa mwezi wewe unatoa shilingi 600,000. Kwa 600,000 eh? 600,000. 600,000 kwenye brunch, Serena wapi wapi. Ungekuwa na hisa, ukinunua na hisa za CRDB za shilingi 3,000, ndio umechelewa sasa tufanyaje? Utakuwa na hisa 200. Sawa eh? Kumbuka hisa za CRDB zinaweza zikapanda. Sawa eh? Au zikabaki hapo hapo, lakini mostly zitapanda. Sisi tunaelewana. Au unasema basi mimi sili hizo mabranch maserena mawapi wapi, mimi uwezo wangu mdogo. Okay, uwezo wako kusave shilingi ngapi? Shilingi 30,000 mwalimu. Okay, 30,000. Ukiwa unaweza kusave 30,000 kila siku, kila siku ukawa unanunua hisa 10 tu, hisa 10 tu, hisa 10. Usiende kwenye stock huko, kwenye bonds huko, hatifungani, acha kwanza. Pambana hapa na stocks hapa. Hisa 10 kila siku, kwamba una uwezo wa kusave shilingi 30,000 ukaingiza kwenye hisa, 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 hisa. Na sio hisa zote zinauzwa 3,000. Mimi nimependelea tu CRDB kwa sababu zinapanda haraka. Ukisema ingia huko kwenye NMB huku nako ndio shida, 14,000 umechelewa. Tufanye tu hisa zinauzwa 1,700, sawa eh? Ehe. Utakuwa na hisa sio chini ya 17, 17. Kwa hiyo ukinunua hisa 17 kwa siku, mara siku 30 una hisa 500. Huo ni mwaka. Sawa eh? Hisa zinapanda au zinashuka. Utasubiria zimepanda ukaziuza. Labda umenunua shilingi 1,700, ukaja kuuza kwa shilingi labda 2,500. Ile ile utakayoipata unarudisha tena unanunua hisa. Ndivyo watu wanavyofanya. Instead of kufanya starehe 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 starehe, wewe unacheza na stocks, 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 stocks. Mwisho wa siku mama, ukija kuangalia macho hivi, gari ya milioni 40 unayo, gari ya jet tour, jet tour, jet tour, jet tour. Jet tour analiweka hapa, jet tour unalinunua la milioni 100. Hivi hivi mchezo mchezo, umesave save. Sijasema ukajikabe kwa ushinde na njaa. Mama, basic needs zikae pale pale. Wewe unacheza tu na vifaida. Umepata bwana, bwana kakuhonga milioni 50, milioni 5, mama milioni 5 toa fungu la 10, inayobaki milioni 4.5 nunua hisa. Utanishukuru mimi baadaye. Sisi tunaelewana? Ehe, bwana huyu yupo leo, kesho hayupo. Oh, bwana kanionga gari milioni 40, endesha wiki 2, wiki ya 3 uza kama una kadi ya gari. Ehe, nyewe mnaopenda kuongwaongwa. Hela yote ingiza kanunue hisa. Yaani hisa na mlolongo, na ukitaka nikupe namba ya broker kama mdogo, nitakupatia broker wangu mzuri tu. Atakuingiza kwenye hiyo mambo ya hisa, utakuwa member, utakuwa unanunua mwenyewe, utaka kuuza unawasiliana naye na kuuzia. Tajiri unakaa pembeni unasubiria pesa. Sisi tunaelewana? Yaani hakuna mchezo mrahisi na mtamu kama mchezo wa kununua hisa. Mimi kuna siku sina hela, hisa ndo zinanitoa. Na unakamega hapo hisa 500, napata milioni 3 yangu. Na mega hapo hisa 200, napata milioni 1 yangu. Na mega hapo hisa 100, napata milioni 1 yangu. Yaani sipoi siboi. Sisi tunaelewana? Oh, sijui nani Tamia akaenda Afrika Kusini, natakiwa nayo milioni 3, na mega hapo hisa 500, nauza hapo, napata milioni 3 yangu mamdogo TBL. Naingia South Africa naenda kujipooza. Tamia anaiba, I'm so into to you. I think you're good, is something special. Just what my dreams are real. Ni mashangaa, hey, mbona kila sana fly South Africa, South Africa. Tyrese kaja juzi, anaenda kuniambia, sweet lady, would you be my sweet love for all that. Ndio watu nimekuwa nikiwasikiliza. So utaniambia nini? Na mega kahisa pale, jamani, na save sana. Hebu nikamege kahisa pale. Nende zangu nikafanya nini? Nikale burudani. Kaja nani? Maya. Maya, naenda kumsikiza Question of X. If I should la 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 la. Na mimi nipo wa Pretoria. Haya, sijui kaja nani, sijui Beyonce kaishia sijui Uganda. Beyonce sio kivile. J-Lo. J-Lo utakuja lini ndugu yangu? J-Lo kaja Dubai, nimo hapo ndugu yangu. J-Lo, sijui nini nini anaimba na mimi niko hapo. Hisa ndo zinazotubeba jamani. Yaani hakuna mchezo mrahisi. Jamani, pesa hununua pesa. Ukitaka kujifunza elimu ya pesa, Na wewe ni mwanamke au mwanamume, sichagui. Mimi kufundisha, utanilipa tu darasa nikufundishe mahali pa kuelekea, utaenda mwenyewe, utaanza kupambana mwenyewe, uwe unanunua mwenyewe. Nunua mamangu. Eh? Nunua. NMB size ni 13,000, sio 17. Sisi tulinuaga NMB hisa sio shilingi 5,000 na tulijiona tumechelewa. Sasa hivi na faida 8,000. 8,000. Hebu tuone 8,000, 8,000 nimege hisa 500 na milioni 4 ya kuingia Pretoria kwenda kumsikiza Tyrese. Ananiambia, "Sweet lady, would you be my sweet love for?" Hakuna Freemason. Wewe sema umechelewa na haujachelewa. Hizo za NMB zinaweza zikapanda zikafika mpaka 30,000. Sisi tunaelewana? Ehe. Mwingine alikuja akasema mimi nimeokoka lakini hisa za TBL nazitaka sana. Mimi nachotaka pale ni pesa. Acha mimi nipige hela mlokole mkorofi. Stubborn child of God black sheep. Akaenda, hisa zilikuwa zinauzwa shilingi 10,000, akachukua milioni 10 akatumbukiza akanunua. Zimepanda sasa hizi zinauza shilingi 20,000. Anakwambia Money Star, ha, hebu kunywa soda hapo. Kunywa soda mamangu. Eh, nini unataka? Nataka kwenda kumuona Maya yuko South Africa. Hamna shida. Anauza kihisa chake. Chukua hiyo milioni 6 nenda mama. Nenda, ulinisaidia sana. Na akipata hizo hela zake ni fungu la 10 kusaidia yatima, nyingine anajipooza. Hajui kunywa pombe mtoto wa watu, hajui kuiba mtoto wa watu. Lakini anasema mama, hey, Mungu alinipa talanta 5, nitadaiwa 5 tena. Sijui hela iko inapatikana kuzimu, sijui hela inapatikana mbinguni. Mimi naenda naweka hela na napata faida. Sasa hivi niambie, mtu alinunua hisa shilingi 10,000. Sasa hivi ana profit ya shilingi 11,000 minus hisa alizokupo nazo. Hivi huyo ni mwenzio kwa kweli? Ni mwenzio? Vitu vingine tusitafutane utani, uchawi. Hebu njoo soma mama mdogo, namba yangu hii hapa. Alafu kimaliza subscribe, like, comment, share. Mimi kazi yangu ni kufundisha the way to go. Huko kwingine ni Mungu atakusaidia. Mungu. Alafu sha subscribe. Kuna raha sana ukiwa na pesa alafu ukaenda ukaimbiwa my whole life has changed since you came in and you back then you are the special one. I'm so in love, so deep in love. You make my life complete. You are so sweet, no one competes. Glad you came into my life. Tafuta hela ndugu yangu. Sisi tunaona kwenye TV, tuna kwenye simu. Sisi tunaona live bila chenga. Nunua hisa mama, zitakusave. Hawa wanakuja kila mwaka. Usikose 2027. Hii ni 2026 imepita. Eh? Mwanangu Case was there. Eh? Like a cold in the summer rain. I'm missing you like a bird in a da da live bila chenga. Hisa jamani, tunaishi kwa hisa wengine, mtuache. Utasubscribe na utakuja kusoma.